Tunapozungumzia maendeleo ya watu, kwa kiasi kikubwa tunahusisha ukuaji wa uchumi. Na tunapohusisha ukuaji wa uchumi, kwa kiasi kikubwa tunaongelea mambo ya msingi sita, yaani uendelevu, uzalishaji, uwekezaji, mashirikiano, usalama pamoja na usawa. Hapa kwenye usawa ndipo ambapo ningependa nijielekeze kwa sababu ni swala ambalo linahusisha haki na utu wa watu. Na tunapozungumzia maendeleo ya watu kwa kiasi kikubwa tunahusisha utu na haki za watu. Yaani lengo kuu la maendeleo ya watu ni uhuru na haki za watu. Huwezi kutofautisha hayo masuala mawili. Nazungumza haya, Mheshimiwa Spika, kwa sababu uhuru na haki ya mtu unahusisha uhuru wa kipato. Na tunapojadili mpango huu ni muhimu sana kuweza kuweka baadhi ya mambo sawa ambayo yanashika uhuru wa kipato cha mtu. Na uhuru wa kipato cha mtu mara nyingi unalindwa na sheria na taratibu za nchi. Mheshimiwa Spika, ningependa nijielekeze hapa kwa sababu zipo sheria ambazo zinakandamiza uhuru wa kipato cha mtu. Inawezekana kukaa kuna changamoto. Na hapa ningependa nijihusishe specifically katika sheria ya uhujumu uchumi. Nafahamu imeongelewa sana, lakini ningependa niweke mkazo hapa. Kwa ambao hawafahamu, Mheshimiwa Spika, sheria hii ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha ilikuja baada ya tukio la Septemba 11. Pale ndipo ambapo sheria hii ilisisitizwa iweze kuletwa katika mataifa ya Afrika na dunia kwa ujumla.
Hasira hasara, mimi ni ndugu yako, si ukanitoa kafara.
Ndipo na hapo sisi tukapata hii sheria. Lakini tulipokosea nchi nyingi za Afrika pamoja na Tanzania, tulipata mapokeo ya sheria hii bila kuangalia mazingira yetu ya ndani.
E bwana, hayo hapo ni maneno ya Vanny Boy Rayvanny ambaye ni mnyama mkali sana kutoka pande zile pale za Mbeya.
Na vile vile tulipopata sheria hii, hatari zaidi, hatukuwa na uzoefu wa kujadili ama kuendesha mashtaka haya, na hivyo tukajikuta tunapokonya haki za watu za dhamana, lakini vile vile tukapoka mali za watu kwa kudhania kwamba sheria inaruhusu, wakati kimsingi ilikuwa labda ni tafsiri mbaya ya sheria, ama sheria hazikukaa sawa, ama matumizi mabaya tu ya nafasi pamoja na madaraka ya watu waliodhaminiwa.
Ni Mnyakyusa fulani hivi ambaye kusema za ukweli Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kwamba wao ni watulivu sana, na hutasikia hata siku moja Rayvanny akibishana na mtu wala akiwa na contradiction na mtu yoyote katika kazi zake, lakini pia katika maisha yake.
Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa sababu makosa mengi yetu katika sheria zetu za Tanzania yana dhamana.
Lakini pia bwana Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao siku zote hawapendagi kabisa kuanika siri zake, lakini pia kuweza kuongea chochote kile ambacho kingeweza kumgombanisha yeye labda na mtu yoyote ule katika jamii au katika mziki wake.
Ukiangalia wizi, ukwepaji wa kodi ni makosa ambayo yana dhamana. Lakini ilivyokuja sheria hii, dhamana ikanyimwa. Watafsiri wetu wa sheria wametufelisha sehemu moja. Makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha ni matokeo ya makosa ya msingi.
Lakini at this time imekuwa tofauti sana kwa Vanny Boy ama Rayvanny, na hii yote imetokana na kitendo tu cha Rayvanny Vanny Boy kuweza kudeti na mtoto wa Kajala Masanja ambaye anajulikana kwa jina la Paula.
Yaani leo hii umeiba ama unatuhumiwa kwa ukwepaji kodi, mpaka ukwepaji kodi wa establish, ndipo ambapo pale utaweza kujua, je, ukwepaji kodi ulisababisha utakatishaji wa fedha? Ndipo ambapo hapo unamhukumu mtu kwa kosa la kuhujumu uchumi.
E bwana, swala hili hapa lilianzia pale ambapo Vanny Boy aliweza kuvujisha video clip ambayo alikuwa yeye na Kajala pindi ambapo walikuwa faragha, lakini pia wakifanya yao, lakini pia kushikana shikana, lakini pia kuweza kubadilishana mate, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kuibua a lot of things na vikaweza kuzungumzwa vitu vingi sana.
Sasa kwa sababu makosa haya ya utakatishaji wa fedha ni vigumu sana kuyaprove, wenzetu wa DPP wakaamua warahisishe maisha. Moja, kwa sababu ni ngumu sana kuprove, sasa wanaamua pale kwenye kosa lako la msingi ambalo lina dhamana akuwekee na money laundering ili likose dhamana. Na pili, kwa sababu halina dhamana utawekwa rumande. Ukishawekwa rumande sasa pale ndo anakuja na negotiations, yani plea bargaining.
Lakini pia baada ya hapo Harmonize akawa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuingilia swala hilo hapo, na inasemekana kabisa Harmonize alikuwa akitaka mpaka Rayvanny aweze kufungwa.
Anakuambia sasa hapa kuna shtaka hili, na kwa sababu mashtaka haya yana sifa ya kukalisha rumande miaka na miaka, mtu uko frustrated, unawaza biashara zako, unawaza familia yako, unamwaza mke wako au mume wako, utakosa kunegotiate ili uweze kutoka.
Lile swala bwana likaweza kupita, lakini pia mambo mengi pia yakaweza kupita. Lakini bwana, siku chache lile lile swala ambalo aliweza kuongea Harmonize basi liliweza kumkumba yeye mwenyewe pia.
Utanegotiate tu, Mheshimiwa Spika, na hapo ndo ambapo watu wanapokwa mali zao kwa taratibu ambazo sio sahihi.
So bwana, haya yote yaliweza kuhappen baada tu ya Rayvanny kuweza kuvujisha message ambazo Harmonize alikuwa akimtumia Paula wa Kajala kutokana na ile situation ambayo kama vile alikuwa anamtaka yeye na alikuwa akimtaka aweze kudeti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ningependa niseme utaratibu huu ni unyang'anyi tu wa kutumia bila silaha. Tunapokonya watu kwa taratibu ambazo zingeweza kutafsiriwa ili ziweze kurahisisha watu wetu walinde kipato chao na utu wao. Kwa hiyo haya masuala ya hii sheria, naomba sana serikali yangu sikivu iangalie upya.
Lakini far away pia aliweza kwenda far Harmonize baada ya kumtupia video za ngono ambazo zilikuwa zikionekana kabisa aliweza kumtumia Paula, na kitu hicho hapo bwana kiliweza kuleta tag nyingi sana, ambapo Rayvanny aliweza kufanya yote hayo baada ya kuona kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfanyia vitu vya kipuuzi puuzi, so akaona arudishe bato na aweze kudili naye.
Na inawezekana sheria ina matatizo, ila tafsiri ya sheria ya watendaji wetu iangalie mazingira ambayo tutalinda utu na kipato cha watu. Mheshimiwa Spika, swala la pili ambalo ningependa nijielekeze nalo ni kuhusiana na masuala ya mawasiliano na teknolojia. Inawezekana nikaonekana kama mlalamikaji, Mheshimiwa Spika, lakini ningependa nisisitize hapa. Kwanza napenda nishukuru serikali yangu sikivu, tulipozungumza masuala ya mabando ilisikia, ikatoa malalamiko.
So bwana, unaambiwa mnyonge mnyongeni, lakini
Nashukuru sana.
Lakini bado Mheshimiwa Spika, naomba serikali iangalie masuala ya mabando ili wananchi waweze, vijana wengi wanatumia hapa.
haki yake apewe. So Rayvanny aliweza kuvujisha message zote, lakini pia watu wengine wakaweza kuvujisha video ambayo Harmonize aliweza kuonyesha sehemu zake za siri.
Toka mwezi wa kwanza tunalalamika, huu ni mwezi wa 4, masuala hayajafanyiwa kazi. Tunapewa tu matamko, lakini vijana wengi zaidi ya milioni 23 wanatumia mitandao ya simu kwa ajili ya shughuli zao.
So bwana, baada ya hapo kila kitu kikawa hadharani, lakini pia Harmonize akaja na nyimbo ambayo iliweza kuleta mambo mengi sana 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 sana
Mheshimiwa Spika, tunaomba tuangaliwe. Unapewa MB 300 kwa shilingi 2000 Mheshimiwa Spika, unafanya biashara. Vijana huku ndo tulipokimbilia kwa sababu mfumo wa elimu haujaweza kutusaidia. Sasa kwa mantiki kama hizi tunasaidiwaje?
baada ya swala hili hapa. Lakini pia Rayvanny Boy pia akaja kujibu na kuja kujibu sasa ndo kukaleta swala hili hapa la kutoana kafara.
TCRA imetoa tamko kwamba ikifika Mei 1 vijana zaidi ya 90,000 wanaosajili line wawe wana vibanda, wawe wana leseni na wawe wana TIN number.
E bwana, kumbe Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wana tabia mbaya sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kumbe walitaka kumtoa Rayvanny kafara, na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kiliweza kujulikana baada ya Rayvanny kuweza kutusanukia na kuweza kuongea ukweli wote ambao kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, kwa sababu watu wengi waliweza kumwamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga swala la kishirikina, lakini kutokana na vile ambavyo Rayvanny Boy ameweza kuongea, basi unaweza kuona kabisa kuna kitu ambacho kipo kwa upande wa
Mheshimiwa Spika, anasajili line kwa 1000 na anapata wateja kwa kutambaa, kwa kusambaa huku mtaani. Leo unamwambia awe na kibanda, wateja atapata wapi? Airtel inalipa, Airtel inawalipa vijana hao zaidi ya milioni 700. Ikilipa kima cha chini milioni 700, lakini inalipa mpaka bilioni 1 kwa vijana 30,000, lakini wanaenda kutokupata kazi hawa. Naomba serikali yangu iangalie mambo kama haya ili vijana wa taifa hili wasiwe frustrated na mazingira ya kibiashara. Mheshimiwa Spika, naomba serikali yangu ituangalie sisi vijana ambao tunalipenda taifa letu na tunafanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunivumilia na kunipa dakika za ziada.
Asante sana
Harmonize, na kitu hicho hapo kimeweza kuelezewa kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumtaka kumtoa
Mheshimiwa Judith Kapinga. Niliwaambia mtulie jamani, madini yanateremka hapa leo. Nafikiri mnaona hapa.
Rayvanny kafala. Lakini pia Rayvanny katika kipindi cha The Switch aliweza kuongea lot of things kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhakikishia kabisa kwamba walivyokuwa wanateta kuhusiana na uongozi wa WCB, basi Harmonize alikuwa akimrekodi
Ni mambo muhimu sana, muhimu mno, sina haja ya kuyarudia, muhimu sana. Mheshimiwa Jumanne Kishimba, Profesa, una dakika 10 kwa sababu Mheshimiwa Cosato Chumi amejitoa. Endelea Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika,
Rayvanny pia na kuweza kwenda kumsemelezea mwenzake katika lebo ile pale.
na mimi niungane na wabunge wenzangu kuchangia mpango huu wa miaka 5.
So vitu vilikuwa vingi sana na mambo yalikuwa mengi sana, lakini Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kutoa kitu ambacho kipo katika maisha yake, na ndio maana amekuwa akimute.
Mheshimiwa Spika, nimeusoma mpango huu vizuri sana, lakini kuna mahala ambapo sipaoni pametiliwa umuhimu, ni sehemu ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika,
Lakini swala hili hapa ni kama vile limekuwa kubwa na akaona hapana, hawezekani yeye akamute katika swala hili hapa, na ndio maana akaamua kutoa yote yale ya moyoni.
swala hili la afya, Mheshimiwa Spika, kwa sasa sisi majimboni ndio suala ambalo ni gumu sana. Serikali ya Mwalimu Nyerere mpaka mwaka 85, Mheshimiwa Spika, ilikuwa inatoa matibabu bure kwa raia wote wa Tanzania. Na wakati huo tunafahamu vizuri, labda tu kwa vijana, serikali ilikuwa imefilisika baada ya vita ya Uganda, lakini serikali ilikuwa inatoa matibabu bure. Lakini leo Mheshimiwa Spika, nikiangalia kwenye mpango hakuna mahala ambapo panaelezea namna gani wananchi wetu watapata matibabu. Mheshimiwa Sunga ameeleza vizuri, watu wetu kweli ni maskini, na hali ya bei za matibabu na bei za dawa hazimgusi kabisa, na mwananchi wa kawaida wa Tanzania hawezi. Sasa namwomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha afikirie kama anaweza kuongeza bei kidogo au shilingi 30 40 kwenye mafuta, Mheshimiwa Spika, ili wananchi wetu tuwapatie matibabu bure. Na nalisema Mheshimiwa Spika kwa sababu leo tunakusanya trilioni 2 na waliotuchangia trilioni 2 ndio hawa. Ni sahihi kweli mwananchi akienda hospitali akiwa hana pesa, hakuna mahala kitu chochote anaweza kufanya.